Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH yenyewe imekabidhi mtaji wa shilingi milioni 320 kwa wanafunzi wa vyuo 24 kutoka nchini hapa ambao wameandaa andiko au kuandaa mawazo bunifu ya biashara, kujiajiri au ya kijasiriamali. Taarifa ya Nteba Shema Edward hii hapa.
Moja ya tatizo kubwa linalokabili taifa ni kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi wa elimu ya juu wanaohitimu masomo yao huku kukiwa na nafasi chache za ajira. Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imeliona hilo na kuandaa shindano la wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kuandaa mawazo bunifu ya kibiashara, kujiajiri na kijasiriamali. Na hivi ndivyo washindi 24 waliopatikana kama anavyofafanua mkurugenzi wa fedha na utawala kutoka Atamizi ya Teknohama Dar es Salaam, Makange Mramba.
Shindano hili lilihusisha watu nao zaidi ya 1000, lakini mwisho wa siku tulipata washindi 16. Kwa hiyo leo tumepata 8. Kwa jumla ya washindi katika raundi zote mbili watakuwa ni washindi 24.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, Dr. Amos Nungu akatoa neno kwa washindi 8 wa awamu ya pili ambao wameibuka kidedea katika kuandaa mawazo bunifu ya kibiashara.
Tunafanya hizo biashara kwa ari kubwa kusudi kwanza sisi wenyewe tuweze kujiajiri, sisi vijana tutoe ajira kwa wenzetu, lakini pia tuwe sehemu ya kujenga huo uchumi wa kati ambao tunauendea kupitia viwanda.
Na hawa ni baadhi ya washindi wa shindano hilo, kila mmoja akielezea wazo lake bunifu la kibiashara lililomwezesha kushinda.
Mimi nilikuwa nina mradi unaitwa Box Pesa. Box Pesa ni saving solution ambayo itakuwa between all mobile money users. Yaani ni kama mobile fixed account. Una uwezo wa kutuma fedha zako kutoka kwenye mobile money ya aina yoyote ukajiwekea kwenye Box Pesa na ukachagua muda maalum wa kuisave hiyo fedha yako.
Mifuko inaitwa Clinton bags ambayo ni biodegradable bags. Hii ni mifuko ambayo inaweza inapotea kwenye udongo ndani ya siku 180 na imetengenezwa na raw material ambazo ni organic kabisa, na ni tija kutatua tatizo ambalo lilikuwepo kipindi cha kabla ya serikali kubani mifuko ya plastic.
Hadi kupatikana kwa washindi hao 24 ambao wamekabidhiwa mitaji, safari ya shindano la kuwasaka wenye mawazo bora bunifu ya kibiashara lilianza na wanafunzi 1400 wa vyuo vikuu kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Asante sana Sofia Kesi pamoja na Nteba Shema Edward kwa taarifa hiyo. Nilisoma pale awali nikasema kwamba baba wa taifa wa Zimbabwe Robert Mugabe amefariki dunia kule nchini Singapore alipokuwa anapata matibabu, na tutamkumbuka mzee kwa mambo mengi mazuri ambayo alikuwa anafanya. Amepigania uhuru, lakini pia katika misimamo ambayo alikuwa nayo, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye amejawa na jokes sana. Kwa hiyo ukiangalia quotes zake za mapenzi ziko nyingi tu, na kuna moja alikuwa anasema kwamba ukitaka kuona mwanaume ambaye anatembea taratibu sana na yule ambaye anaongozana na mwanamke mbaya kuliko ambaye hawezi akampenda. Na kuna quotes fulani tena ya mapenzi akasema kwamba hakuna changamoto kubwa sana kwa mwanamke kama kuwa na mwanaume ambaye maskini alafu kitandani yuko vizuri zaidi. Sasa kwa kupoteza shujaa huyo mpiganaji wa Afrika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha rais mstaafu na baba wa taifa la Zimbabwe ndugu Robert Gabriel Mugabe kilichotokea leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 kule nchini Singapore alikokuwa akipatiwa matibabu. Katika siku hizi 3 za maombolezo zinazoanzia leo Septemba hadi Septemba 8, bendera zitapepea Nusu mlingoti. Hii ni kujumuika pamoja na wenzetu wa Afrika wenzetu kwa ajili ya kuomboleza kifo cha baba huyu wa taifa la Zimbabwe. Lakini pia habari nyingine kwa habari ya maombolezo na tutakwendaje, basi uendelee kufuatilia vipindi vyetu Clouds TV, Clouds Radio na kuweza kujua mengi zaidi, halafu tuungane pamoja. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa hizi siku tatu ili tuweze kulia pamoja na hao waliao kule nchini Zimbabwe, lakini kuonyesha Uafrika wetu kwamba tuko pamoja, wakilia wao na sisi tunalia, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapita vizuri katika kipindi hiki. Mungu ibariki Afrika. Kinachofuata sasa, Jacob Mbuya yuko tayari kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatembea na wewe viwanjani, alafu kisha Ijumaa hii atakamilisha habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.